Biblia alafu tusikize Bwana anaongea nini kwa dakika chache. Mlango wa 12, sorry, mlango wa 12 mstari wa 29. Ni story ndefu hata 13 tuko na hiyo, lakini nataka Kutoka 12:29. Ngoja nikusomee. Biblia yako inasema hata ikawa. Inaanza hapo. Biblia inasema hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefugwa katika nyumba ya wafungwa, na mzaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote wa Misri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata mmoja asiyokufa mtu. 31 Akawaita Musa na Haruni usiku akasema, ondokeni, tokeni, tokeni katika watu wangu, nanyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema, enendeni zenu mkanibariki mimi pia. Mstari wa 36, Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara. Bwana abariki neno lake. Baba, ni asante, naomba ukanitumie kama chombo kwa ajili ya utukufu wako. Naomba hizi anga zikajawe na neema, ukuu wako mwingi ukajishe na nguvu zako za ajabu zikatawale mahali hapa. Kila mfalme wa anga wa maeneo haya namweka chini ya nyayo zako dakika hizi, katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila maagano ya mizimu, naangusha kila maagano ya wachawi na waganga, naangusha kila maagano ya Illuminati, naangusha kila maagano ya devil worshiper katika jina la Yesu Kristo. Huduma hii na kanisa hili nalichovya kwa moto wako mara saba, nalichovya kwa damu ya Yesu Kristo mara saba. Madhabahu haya natangaza yakajawe na neema kipekee Bwana. Kinywa changu kakijaze na moto wa kipekee Bwana, ili kile umekusudia kukitenda siku ya leo Baba ukakitende katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini. Haleluya,
Haleluya.
Ujumbe tumesema nini?
Tunatoka kabisakabisa, hatubakishi chetu huko, tunatoka kabisakabisa. Haleluya. Haijalishi ni kitu gani wametuchukulia, haijalishi ni miaka mingapi wametutesa, leo tunatoka kwa mikono yao kabisakabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Maandiko yananiambia Musa akaambiwa na Mungu amwambie Farao ya kwamba liko pigo moja. Haleluya, liko pigo moja ili wewe ufunguliwe. Liko pigo moja ambalo Baba, haleluya, haleluya, jimanamokoborianda, haleluya. Maandiko anasema Musa akamwambia Farao, Bwana ananituma ananiambia ya kwamba liko pigo moja, na hilo pigo moja Farao ambalo amekuwa ametumia ili watu wabaki katika yale mateso. Mungu akamwambia Farao ya kwamba Musa, kupitia Musa, ya kwamba wana wa Israeli, kwa hivi vifungo vimetosha, kwa haya mateso imetosha, kwa hii aibu imetosha, huku kung'ang'ana imetosha, magonjwa imetosha, tunatoka kabisakabisa, tunatoka kabisakabisa. Haleluya! Liko pigo moja hapa mabawani, wachawi wote wataachilia. Zimanamokobolianda, wataachilia, wapende wasipende. Haleluya, wataachilia, wapende wasipende. Kama ni babu yako ataachilia, kama ni nyanya yako Ataachilia. Kama ni mjukuu ataachilia. Maana tunatoka kabisa kabisa. Haleluya! Maisha yako ataachilia, kazi yako ataiachilia, huduma yako ataiachilia, anga ataiachilia. Unatoka kabisa kabisa, unatoka kabisa kabisa. Limana makaborianda, unatoka kabisa kabisa. Haleluya! Nasikia kuna kitu kimeingia. Tunatoka kabisa kabisa. Wamekuwa natumia minyama, hiyo minyama leo tunamalizana nayo. Wamekuwa natumia frogo, hizo frogo leo tunamalizana nayo. Wamekuwa natumia udongo, udongo leo tunamalizana nao. Unatoka kabisa kabisa. Kuna mtu anaumwa na kiuno
Zimana mokobolianda. Jiweke tayari. Saa zozote anga zitabadilika. Sitahubiri muda mrefu, lakini tutaongelea kama masaa mawili ama masaa matatu. Haleluya.
Maandiko nasema Musa akatumwa kama vile mimi nimetumwa. Wakati tunaelekea kumaliza mwaka, tunaelekea kumaliza kipindi cha korona ambacho kimetutesa. Yehova akaniambia usiku, waambie watu ya kwamba leo wanatoka kabisa kabisa. Hatutaacha hata ukwato, hatutaacha hata lollipop hatuachii, hata kiatu cha plastiki hatuachii. Unatoka kabisa kabisa. Musa akamwambia Farao, sikia, liko pigo moja, ili pigo litakapokuja utaachilia, wapende wasipende. Nasikia katika anga ya kwamba leo watakuachilia, wapende wasipende. Wewe wamekukalia, wewe wamekukalia, wewe wamekulalia, wewe wamekupika, leo utatoka, wapende wasipende. Haleluya! Wapende wasipende, leo tunatoka katika anga zao, leo tunatoka katika maagano yao, leo tunatoka kabisa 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 kabisa, hatuachi chochote, tunatoka, hatuachi chochote, tunatoka, hatuachi watoto, tunatoka nao, hatuachi wajukuu, tunatoka nao, hatuachi ndama, tunatoka nao, hatuachi ng'ombe, tunatoka nao kabisa kabisa. Haleluya, kabisa kabisa, unatoka nao, unatoka nao, unatoka nao, wapende wasipende, wapende wasipende, wapende wasipende, wapende wasipende, leo tunatoka kabisa kabisa, unatoka kabisa kabisa. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu nakisikia kinatendeka, tunatoka kabisa kabisa. Awe ni mkuu wa anga leo
atatuachilia.
Haleluya. Awe ni Illuminati atakuachilia. Awe ni mganga atakuachilia. Yawe ni majini yatakuachilia, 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 yatakuachilia. Sema leo, leo linatoka kabisa kabisa, leo linatoka kabisa kabisa, leo, leo, leo linatoka kabisa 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 kabisa, linatoka, linatoka kabisa kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Musa alipopeleka habari kwa Farao, Farao akajifanya ya kwamba moyo wake unazidi kuwa mgumu, hata wajifanye, leo kitatoka.
Shimanamoka.
Farao, maandiko ukisoma hapo mstari wa pili anasema moyo wa Farao ukawa mgumu. Leo hata mioyo zao ziwe migumu kama mawe, tutatoka. Maana Baba anawapiga pigo moja, anamalizana nao, anamalizana nao, anamalizana nao, anamalizana nao, anamalizana nao, anamalizana nao. Maandiko anasema usiku ule, usiku wa mwingi, usiku wa manane, maandiko anasema kukatokea malaika mmoja. Huyu malaika alikuwa ananenda kumalizana hilo pigo, kulipiga hilo pigo. Leo kuna mambo utayasikia usiku ya kukushangaza. Kama ni michoro imekuwa natumika kama wanga, leo watashukishwa. Manama, leo watashukishwa, maana liko pigo moja, liko pigo moja. Malaika akaenenda maeneo yale masaa ya saa ya usiku wa manane, akaingia katika nyumba ya Farao, akamchinja mtoto wa Farao, Fasiboni akachinjwa. Akaingia kwa wale ambao walikuwa wanalinda maeneo yale, wakachinjwa. Akaingia kwa minyama au minyama wakachinjwa. Akaingia kwa waganga, kila fasiboni akachinjwa. Leo sema, leo tunawachinja. Sema leo nawachinja, leo tunachinja, leo tunachinja, leo tunachinja, leo tunachinja, leo tunachinja. Inua mkono wako, inua mkono wako, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, mkono wangu huu, mkono wangu huu leo ni upanga, upanga, ni upanga, ni upanga, ni upanga, ni upanga. Kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi, kila mchawi tunamchinja. Endelea kuchinja, tunamchinja. Mara ya kwanza tunamchinja, mara ya pili tunamchinja, mara ya tatu tunamchinja, mara ya nne tunamchinja, mara ya tano tunamchinja, mara ya sita tunamchinja, mara ya saba tunamchinja, namchinja, namchinja, namchinja. Majini yao, majini yao tunayachinja, achinja katika jina. Haleluya! Maandiko yanasema Farao usiku ule akaomboleza. Leo ataomboleza. Nataka uwe na spiritual antenna. Kuna maneno naambiwa hapa, ambao wamekutesa muda mrefu leo wataomboleza. Haleluya, wataomboleza. Waliosema watoto wako watasoma wataomboleza, wataomboleza, wataomboleza. Waliosema hamutafurahia wataomboleza. Natangaza katika hizi anga usiku wa manane ya leo wataomboleza. Haleluya, wataomboleza. Hata kama umeshikilia nyota yako leo wataomboleza, leo wataomboleza. Maandiko anasema malaika akaingia, alipomaliza kule kuua Farao na watu wake wakaondoka usiku ule ule, hawatalala. Haleluya. Naambiwa leo atakuletea habari, wakwambia tumekuonea vya kutosha, sasa nenda, sasa nenda, umekufunga vya kutosha. Maandiko anasema wakawafukuza. Leo watakufukuza katika miungu zao, watakufukuza katika maagano yao, watakufukuza. Maandiko anasema Farao akaenda usiku ule akawaambia tokeni. Musa na Haruni, tokeni. Leo kuna mtu anafukuzwa. Rimana mango na mozinda ataambiwa toka. Haya maombi yanatuchoma, toka. Haya maisha yako yanatuchoma, toka. Utafukuzwa. Wewe si wa mizimuni, mahali wamekuweka huko mizimuni, watakutoa.
Watakutoa, watakutoa. Maandiko nasema akamwambia, ondoka tena uende, usiende peke yako, nenda na ng'ombe zako, nenda na kondoo zako, nenda na watoto wako, na chochote ambacho ni chako nenda nacho. Hatuachilii chochote. Haleluya! Hata afya yako wataiachilia. Mana makaburianda, hata uzima wako watauachilia. Maana leo tunatoka kabisa kabisa. Haleluya, haleluya. Hata kama wamekukalia
Limi na mokoboria,
sijui naongea na nani.
Kuna mama amekesha kuteswa, amejaribu kuinuka, kila kiinuka huduma yake inafinywa, akijaribu kupanda anafinyiliwa, akienda kwa watu wa kuomba anafinyiliwa. Niko na habari njema napewa katika madhabahu haya ya kwamba leo kuna kipawa kitaingia ndani yako na watakuzuia,
Hawatakuzuia, hawatakuzuia, watakuondoa, watasema hii ni dangerous, keep distance. Haleluya. Kuna ofisi leo zitapigwa red card, watapewa red card, waambiwe lile kanisa si la kuchezea, ile jamii si ya kuchezea, yule mama si ya kuchezea, yule mzee si ya kuchezea, yule kijana si ya kuchezea, maana analeta maafa. Leo huko huko aliko wanatumiwa moto, wanatumiwa moto, maana tunatoka tena kabisa kabisa. Haleluya, unatoka kabisa kabisa. Farao akaondoka mapema usiku,
akamwambia Musa na Haruni na kila kitu, nendeni. Ukisoma hapo mahali tumemaliza, kuna mahali anasema na mkitoka mnibariki. Imagine Farao anataka baraka. Leo ni waamue kuwabariki ama hapana.
Haleluya. Wamekuonea vya kutosha,
lakini kile kitatendeka kwa dakika masaa kadhaa ambayo yako mbele zetu, watashangaa.
Kuna wale ambao hawakuwa na maombi watapewa neema ya maombi. Kuna wale ambao hawakuwa na neema, hata kutoa ni shida, utapewa utajiri wa mbinguni, utapewa utajiri wa duniani, utapewa utajiri katika anga zao, maana unatoka kabisa kabisa. Imetosha. Haleluya, sema imetosha, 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 imetosha. Kukaa viwango vya chini, rudia, kukaa viwango vya chini, imetosha, imetosha. Kukaa chini ya magonjwa, imetosha. Leo naondoka mzima, leo naondoka nikiwa na afya yangu. Haleluya, haleluya. Maandiko anasema na Musa na wana wale wa Israeli wote wakapata kibali mbele za Farao. Kuna watu watapata kibali, kuna ofisi utaingia, wengine hawataweza kuingia, si kwa sababu ya masomo, ni kwa ajili ya kibali cha Bwana. Haleluya! Si kwa ajili ya bidii yako, ni kwa ajili ya kibali cha Bwana. Haleluya! Leo tunatoka
kabisa kabisa. Haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya, haleluya. Natoka kabisa kabisa. Haijalishi wamekukalia muda gani, haijalishi wanakuonea kwa miaka mingapi. Leo mwambie bye bye, mwambie bye bye, mwambie bye bye, bye bye, bye bye, bye bye. Mateso.